Zaburi 45 mstari wa 10 na mstari wa 11. Inaitwa Zaburi ya harusi, the wedding psalm. Zaburi ya harusi. Ukisoma hiyo Zaburi ya 45 inazungumzia harusi. Inasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Mstari wa 11, naye mfalme atautamani uzuri wako, maana ndiye bwana wako, nawe umsujudie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kubalance jambo hili, lazima ujue Agnes, lazima ujue mwanamke yeyote ambaye uko mahali hapa na uko kwenye ndoa, ya kwamba Biblia inamwelekeza mwanamke amtazame vipi mwanaume hasa kwenye swala la ndoa, na watazame vipi watu wa nyumbani mwake, watu wa nyumbani mwa baba yake, namna gani ahusiane nao. Biblia inasema uwasahau. Sasa kuwasahau haimaanishi ufute namba zao za simu, usiwasiliane nao, lakini inamaanisha influence yao kwenye maisha yako ihame. Influence yako Agnes, influence kwenye maamuzi, kwenye maisha kuanzia sasa hivi. Yani baada ya pastor akisema now we pronounce you as husband and wife, kuna kakitu kule ndani kanakatika. Ulimwengu wa roho unatazama hivyo kwamba influence sasa inaanza kutoka kwa Alpha kama kichwa, kama mme wako. Sasa angalia kitu cha ajabu. Biblia inatambua ya kwamba wanawake mmeumbwa vizuri sana, Biblia inatambua. Lakini Biblia inazungumza kwenye ndoa, ili mwanaume aanze kukuona mzuri, kuna key, kuna ufunguo lazima uingie nao. Unaweza ukawa ni mzuri, ukawa ni Miss Shinyanga, ukawa ni Miss Nyegezi, lakini ukiingia kwenye ndoa huu ufunguo umeutupa, mwanaume hata kuona ni mzuri. Inasema hivi, uwasahau watu wa nyumba ya baba yako, mstari wa 11, naye mfalme atautamani uzuri wako. Manake we ni mzuri, lakini ili mfalme autamani uzuri wako kwenye context ya ndoa, huku kwingine hauruhusiwi kutamani, kwenye ndoa tunaruhusiwa kutamani. Sawa sawa. Hata nilikuwa namwambia jana mke wangu, mimi huwa nakutamani sana. Kwenye ndoa tunaruhusiwa kutamani. Huku nje ya ndoa unaruhusiwa kupenda. Huku si tunazo zote zote, unapenda na unatamani. Sasa ili mme wako awe na shauku na wewe, awe na kiu na wewe, avutiwe na wewe, sio tena swala la catwalk ile wanawake wanatembea ya hivi, sio ya hivyo tena. Ufunguo ambao utamsababisha mme wako akutamani ni pale ambapo utakata ule mrija wa influence kutoka kwa watu wa nyumba ya baba yako. Ni jambo, sio jambo rahisi, lakini Bwana Yesu Mungu mwenyewe aliyeitengeneza ndoa anajua ili ndoa iende, ndio mekanizmu ya ndoa iende. Ili ndoa isiende, mwanaume asiwaache wazazi wake na binti asiwasahau watu wa nyumbani mwake, hakuna ndoa.